Mheshimiwa Rais amealikwa na Baba Mtakatifu Papa Francis tarehe 12 Februari mwaka 2024 kwa mazungumzo. Na mazungumzo haya katika msafara huo Mheshimiwa Rais ameamua kuongozana na waumini wa kawaida kwa mashauriano na kanisa wa kanisa ikiwemo viongozi wa jumuiya mbalimbali, Umoja wa Wanawake wa Katoliki, Umoja wa Vijana wa Katoliki, halmashauri ya walei, kwenda nao kuonana na Baba Mtakatifu tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024. Tanzania itapokea wageni wakubwa watatu. Kwanza, naibu waziri mkuu wa China ambaye atakuja tarehe 22 mwezi wa kwanza 2024 na atakuwa na mazungumzo ya kiserikali na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziara ya pili ni ya makamu wa rais wa Cuba ambaye atakuja tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024, naye atakuwa na mazungumzo rasmi na ya kiserikali kati yake na viongozi na makamu wa rais, rais wa Zanzibar na viongozi wengine wa serikali, na atatembelea maeneo ambayo Tanzania na Cuba tuna ushirikiano nayo. Atakuja rais wa Poland vile vile kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9 mwezi Februari, naye atakuwa na mazungumzo rasmi na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa serikali, na atatembelea maeneo mbalimbali ambayo tuna uhusiano nayo. Tunapokea wageni, tumeita kuwajulisha kwamba tutapokea wageni wakubwa kutoka nje ya Tanzania kuanzia kesho tarehe 22. Tutampokea naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya China na ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Kikomunisti cha China. Kwa mfumo wa uongozi wa wenzetu ni kiongozi mkubwa sana na ni kiongozi ambaye anashiriki kwenye maamuzi makubwa ya serikali ya Uchina. Kwa atapokelewa kesho mapema, ataenda kumsalimia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa na mkutano na Waziri Mkuu, atakuwa na mkutano na Naibu Waziri Mkuu, atakuwa na mikutano mingine mbalimbali hapa nchini. Madhumuni makubwa ya ziara yake ni kuimarisha uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na China. Kuna mambo mengi ya ufuatiliaji ambayo tumekuwa tunashirikiana na China, ikiwemo fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini, lakini vile vile uendeshaji wa reli ya Tazara. Kwa hiyo kutakuwa na matokeo ambayo yatatangazwa mazuri baada ya ziara hiyo. Kwa hiyo ya kwanza, tuna ziara ya kwanza ya naibu waziri mkuu wa China kuanzia tarehe 22 siku ya kesho. Ziara ya pili ni ya makamu wa rais wa Cuba ambaye anakuja naye nchini. Kwa hiyo kuanzia tarehe 23 na kama unafahamu Tanzania na Cuba zimekuwa na ushirikiano wa kihistoria wa muda mrefu sana, na uhusiano huo umeanzishwa na waasisi wawili wa mataifa yetu, marehemu Fidel Castro na marehemu Julius Kambarage Nyerere. Tumekuwa tuko pamoja katika siasa za kimataifa, lakini ushirikiano pia katika maeneo mbalimbali, elimu, afya na kadhalika. Kwa hiyo makamu wa rais anakuja hapa Tanzania kama sehemu ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu, na anakuja baada ya ziara iliyofanywa na rais wa Zanzibar mwaka jana mwezi wa 9 nchini Cuba kwa mwaliko wa serikali ya Cuba. Atakapokuja atafanya mazungumzo na makamu wa rais na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo mawaziri. Atafanya mazungumzo na rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia atatembelea kiwanda cha kinachoendeshwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Cuba kule Kibaha cha kuua vimelea vya mbu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ujio mwingine wa makamu wa rais wa Cuba. Ziara nyingine ni ya rais wa Poland ambayo itakuwa mapema mwezi wa pili tarehe 8 na tarehe 9. Atakuja kwa mwaliko wa mwenyeji wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unafahamu, Poland na Tanzania zimekuwa na ushirikiano pia wa muda mrefu Poland ni nchi ambayo katika eneo lake inaendelea kwa kasi na kuwa kwa kasi, ni mjumbe wa Umoja wa Nchi za Ulaya, na tumekuwa na masuala ambayo tunashirikiana kwa kirefu. Ziara ya Rais wa Poland hapa nchini ni jitihada hizo za kukuza na kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo baina ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo naye atakuja, atafanya mazungumzo na mwenyeji wake, atafanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia na wafanyabiashara hapa Tanzania. Kwa hizo ndio ziara za ndio wageni wanaokuja katika mwezi wa kwanza na wa pili. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais atafanya ziara naye kwa mialiko ya viongozi wenzake huko nje ya Tanzania. Kwa ziara ya kwanza itakuwa nchini Indonesia kuanzia Januari 24 mpaka 26 kwa mwaliko, na hii ni ziara ya kitaifa, state visit, kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Joko Widodo wa Indonesia.